Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha waandishi wa habari wanawake nchini Tanzania TAMWA kimelaani vikali baadhi ya mahakama nchini kuchelewesha na kupotosha ushahidi wa kesi za vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti kwa watoto. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Bi Edda Sanga amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akitoa tathmini ya namna kesi za ubakaji na ulawiti wa watoto zinavyoendeshwa hapa nchini.
Hali hiyo imekuja baada ya TAMWA kubaini kuwa kesi 62 za ubakaji zimeshindwa kutolewa hukumu au uamuzi na mahakama mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam katika kipindi cha mwaka 2014 2015. Kwa hiyo tumeangalia hili tatizo katika kipindi cha mwaka mmoja. Kati ya kesi 63 za ubakaji, ni kesi moja tu mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Miaka 30 jela. Moja tu katika kipindi hicho. Kesi 43 bado ziko mahakamani. Kesi 17 zimeshindwa kabisa kufika mahakamani, ambapo kesi 2 zimefutwa kwa kukosekana ushahidi.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya uniti 98 za damu zimepatikana hapo jana kufuatia kuanza kwa zoezi la siku mbili la uchangiaji damu kwa hiari linaloratibiwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, huku ikielezwa kuwepo kwa mwamko mkubwa wa wananchi kujitokeza kuchangia damu. Afisa uhusiano wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Bi Neema Mwangomo ameiambia Kurasa leo kwamba zoezi hilo ambalo ni endelevu litafanyika nchi nzima na linalenga kusaidia wakina mama na watoto pamoja na watu mbalimbali wanaofika hospitalini hapo wakiwa na mahitaji ya damu.
Wito wangu kwa wananchi, ningependa kuwashauri kwamba wawe na tabia ya kujitokeza kuchangia damu, kwa sababu mtu anapokuja kujitokeza kuchangia damu anaokoa maisha ya Mtanzania mwenzake, na anapokuja kuna kadi huwa tunampatia. Ile kadi inamsaidia siku nyingine akiwa yeye ana tatizo ama ndugu yake, inakuwa ni rahisi kupata damu. Haimaanishi kwamba tunapokea mgonjwa tumpi damu, hapana. Hata kama hajawahi kuchangia tutampa, lakini ni vizuri wakawa na tabia kujitokeza kuchangia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara wote waliopewa vizimba vya biashara katika soko la Sinza 1 Makaburini na kuvifunga bila ya kufanya biashara yoyote kufika katika ofisi za manispaa hiyo, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni Bwana Elichilia Hamisi amesema kuna wafanyabiashara wengi jijini Dar es Salaam ambao hawana maeneo ya kufanyia biashara, hivyo wale waliopewa vizimba katika eneo la soko hilo na kushindwa kuviendeleza watanyang'anywa na kupewa wengine.
Nawapa siku 14 wafike ofisi ya masoko manispaa ili waweze kufanya mazungumzo na majadiliano na mashauriano na maafisa masoko kwa utaratibu mzuri, ili frame zote hizi zinazoonekana ambazo zimefungwa ziweze kufunguliwa, ziweze kutumika kutoa huduma kwa jamii, watu waweze kufanya biashara, wananchi waweze kupata huduma kwenye masoko wanayohitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na